Kuna michezo miwili Ligi Kuu Tanzania Bara. Kuna mchezo wa saa 8 ambapo ni Tabora United wanawaalika Walima Zabibu kutoka pale makao makuu ya nchi Dodoma.
Ndio. Ndio.
Alafu kuna mchezo wa saa 10. Mchezo wa saa 10 ni Pamba. Pamba Jiji anamkaribisha Dar es Salaam Young Africa. Katika mchezo wa kwanza Pamba ilikuwa ni timu ambayo ilienda kuruhusu goli 4. Kipindi cha kwanza goli 2, kipindi cha pili goli 2. Kwa hiyo walifanya wastani nzuri kabisa. Leo anaenda kukutana na Yanga, Pamba akiwa anashika nafasi ya 13. Nafasi ambapo ukiangalia kwenye ligi yetu vizuri, ligi kuu, bodi ya ligi kuu anapotoaga msimamo, ni nafasi ambayo kuna mstari wa njano. Means Pamba ana alama ambazo ni hafifu. Kama akipoteza tena leo alama, ataendelea kukaa pale pale na ataendelea kusalia labda kucheza playoff. Na playoff sio nzuri. Playoff sio nzuri kwa sababu inakuweka katika hali ambayo hali ya kushuka daraja. Sasa kwa hiyo leo Pamba atahitaji kitu kimoja tu afanye. Apate alama moja, asogee juu, amshushe Namungo ambaye jana Namungo amefanikiwa kutoa sare na Azam. Au apate alama tatu kabisa, amkimbie mbali Namungo na wengine ambao wako juu yake. Yote yanawezekana. Wameshachukua milioni 10 za mwenyekiti wao.
Mwenyekiti wao ambaye ni nani? Mwenyekiti wao kwa maana ya mwenyekiti wa timu.
Yupo mwenyekiti wa timu, yupo mzee mmoja kama Mburushi, sasa sijajua.
Aha, sasa utaratibu wa kupeana
Muda wangu hapo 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 wakati tunaongea, kumbuka muda wangu umeniishia. Kwa hiyo usije ukaniuliza kitu kikubwa.
Maana palikuwa pazito hapo tukianza kuchimba pia.
Utaratibu wa kutoa pesa kabla.
Sasa si mwenyekiti.
Kabla huu utaratibu hapana.
Sasa sikia, mwenyekiti wa hamasa akajiweka pembeni. Mwenyekiti wa timu kasema mimi nawapeni hii hapa hela, pambani yenu kombe hilo.
Huu utaratibu wa kupeana hela kabla huu.
Mwenyekiti si ndo kapewa msumeno wa kukata kote kote.
Hapana, huu
Si unawapa hamasa vijana?
utaratibu wa kupeana fedha kabla ya mechi, tuna uhakika gani ni fedha zako?
Kwa hiyo mzee wangu naoji hela za mwenyekiti wa timu, kwamba mwenyekiti hana mapenzi mema na timu yake.
Yani tunapata wapi uhakika na uthibitisho kwamba zile fedha kweli za kwako wewe?
Zile ni hamasa tu. Mbona hata Simba na Yanga waga wanachukua, sema tu waga hawaonyeshi.
Hata wao wasingeonesha. Yani hata wao wamesababisha sisi tuwe na maswali. Je, kama fedha zimetoka nani?
Haya bwana, ndani ya chimbo tutakutana.
Sawa sawa.
Zimetoka Mogadishu.
Sasa bana.
Zimetakatishwa.
Sasa bana, weekend hii pia pale katika dimba la Manzese Stadium.
Ndiyo bwana. Hii hapa bwana.
Bana.
Mwenzangu.
Hiyo nyumbani kabisa hiyo.
Katika dimba la Manzese Stadium pale Mtulingala.
Mwenzangu. Ndiyo.
Tulingala ndio.
Naam, ndio.
Bana, patakuwa na shughuli kwelikweli.
Ndio.
Bahati yako kwa sababu ni Mtulingala.
Shughuli pevu.
Patakuwa na shughuli kwa sababu patakuwa na mechi ya kirafiki kati ya vijana wa Mtulingala FC na vijana wa Golden Ballers.
Naam. Kabisa. Ndio.
Golden Ballers.
Yes.
Golden Ballers wanacheza na Mtulingala.
Na Tulingala.
Twendeni tu kwenye dozi.
Kutoka mjini hapa.
Dozi ya asubuhi.
Kwenye dozi bila.
Yes.